Leo ni Septemba 3. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Gregori Mkuu, Papa na mwalimu wa Kanisa. Gregori alizaliwa Roma, Italia mwaka 540. Wazazi wake walikuwa Gordianus pamoja na Silvia. Alikuwa mtu mwenye akili nyingi sana. Akiwa na umri wa miaka 33 hivi alikuwa tayari meya wa mji wa Roma nchini Italia. Baada ya kufiwa na baba yake, alitumia urithi wake kujenga monasteri moja ya Roma na monasteri 6 kisiwani Sisilia, ambapo alipokuwa na umri wa miaka 35 alijiunga na shirika la Wabenediktini ambao walikuwa wamefukuzwa na Warombadi kule Monte Cassino, walikimbilia katika mji wa Roma. Gregori aligeuza nyumba yake kuwa monasteri na yeye mwenyewe akawa mmonaki, akapewa ushemasi. Halafu alipelekwa kama balozi wa Papa katika mji wa Konstantinopoli nchini Uturuki. Akakaa huko kuanzia mwaka 579 hadi 586 na kurudi kwenye monasteri yake mjini Roma, Italia. Akateuliwa kuwa abate wa monasteri hiyo kwa miaka ile. Tarehe 3 Septemba mwaka 590 aliteuliwa kuwa papa, akawa mtawa wa kwanza kuchaguliwa kuwa papa. Papa Gregori alifanya bidii kubwa katika kuinjilisha hata akafanikiwa kuwabatiza Walombadi walioishi Italia ya kaskazini, na pia akafanikiwa kupanda mbegu ya imani Katoliki nchini Uingereza. Siku moja akiwa mmonaki bado, alipokuwa akitembea mjini Roma, alifika sokoni walimokuwa wakiwekwa watumwa na kuuzwa. Gregori alipendezwa na vijana hao, akauliza walikotoka. Wakamwambia kuwa wao walikuwa Waingereza. Naye akasema kuwa haifai watu wazuri wawe watumwa tena wa shetani. Akaenda kwa papa kumwomba awapeleke mapadre huko Uingereza wapate kuwaongoa watu wa huko. Akaomba pia yeye mwenyewe awe mmoja wao, na papa akakubali, lakini baada ya muda kidogo aliambiwa arudi Roma kufanya utume huko. Alipochaguliwa kuwa papa, bila kukawia alipeleka wamisionari 40 kueneza neno la Mungu huko nchini Uingereza. Papa Gregori aliwakusanya waumini wote wa Roma kwa sala maalum ya kumuomba Mwenyezi Mungu aepushe mbali ugonjwa wa tauni ambao uliua watu wengi barani Ulaya. Katika sala hiyo, malaika Mikaeli alishuka akiwa na upanga wake na kuondoa ugonjwa wa tauni katika eneo hilo. Papa Gregori alijitahidi sana kutunga muziki ili kuboresha maadhimisho ya ibada za liturujia, na hivyo alivumbua namna ya kuandika mpangilio wa nota uitwao muziki wa Kigregori. Alipambana na uzushi katika kanisa na alitetea haki za wanyonge, na alikemea vikali tabia ya baadhi ya mapadre kuuza sakramenti katika maeneo yao. Aliwapenda maskini na kuwagawia chakula. Aliimarisha madaraka ya kanisa na aliwaambia wafalme kuwa wajibu wa mapadre ni kulinda imani ya kanisa na kwamba papa ana mamlaka makubwa kuliko mtaguso, na kuwa mtaguso ama sinodi lazima iitishwe na papa ili iwe halali, na maamuzi ya mtaguso au sinodi lazima yaidhinishwe na papa ili yawe rasmi mafundisho ya kanisa. Papa Gregori aliandika mambo mengi kuhusiana na imani pamoja na maadili bora ya Kikristo. Pamoja na cheo chake kikubwa, Papa Gregori alikuwa mnyenyekevu sana. Katika barua zake alizoea kujiita mtumishi wa watumishi wa Mungu.
Tangu wakati huo hadi leo, mapapa wote hujiita hivyo. Kazi yake katika kuieneza na kuimarisha imani ya Kikristo inadhihirisha ya kwamba yeye alikuwa mchungaji wa kweli hata akapewa jina la mkuu. Papa Gregory aliongoza kanisa kwa miaka 14, lakini alifanya mambo mengi sana yanayomfanya akumbukwe sana katika historia yake. Hata baada ya kuchaguliwa kuwa papa, aliendelea kuvaa kanzu yake ya kitawa. Gregory alifariki dunia tarehe 12 mwezi wa Machi mwaka 604. Yeye ni mtakatifu msimamizi wa waimbaji, wanateolojia pamoja na walimu kote duniani. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Septemba 3, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Gregory Mkuu, Papa na mwalimu wa Kanisa. Mtakatifu Gregory Mkuu, Papa na mwalimu wa Kanisa, utuombee.